Kuwakumbusha tu jamani, Simba ina jambo hili, kwa sababu wengi mashabiki wa Simba wana shughuli zao, wamejiajiri, wengine wameajiriwa. Sasa lazima upatikane mtu wa kuhamasisha na kuwakumbusha. Ndio maana nafasi management board ikasema hapana, hapa tumshike Mwijaku DC kama DC anaweza kuipeleka timu katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo nisikufiche tu, lakini mimi nikwambia hata wewe shabiki wa Simba tayari ni mhamasishaji. Shabiki wa Simba uliokuwa kokote Tanzania, wewe tayari ni mhamasishaji. Mhamasishaji ni nani? Ni mtu yeyote ambaye anaweza akaizungumzia positive timu ya Simba, basi wewe ni mhamasishaji. Maanake umekutana na watu ukaanza kuongea maneno mazuri ya Simba, tayari ni mhamasishaji. Labda sijajua nyinyi waandishi mnaidefine vipi, lakini kwangu mimi yoyote yule shabiki wa Simba kokote aliko, of course japo sisi tumepata tu platform, yani tumekuwa tunatambulika, lakini wewe kokote uliko Simba inafahamu kuwa wewe ni mhamasishaji namba 1, sisi wengine ni namba 3. Lakini shabiki aliyokuwa kule Mburahati, Kazuramimba, mkoani kwenu, yule ndio shabiki mhamasishaji namba 1 wa Simba. Sisi ni namba 3. Kwa hiyo namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 sisi. Kwa nini tumekwambia hivyo? Kwa sababu wao ndio wanauza brand ya Simba. Sisi tunawakumbusha majukumu yao, wao wanauza brand ya Simba. Inshallah biidhnillah, Simba itafika mbali kupitia katika mikono yetu, Simba itafika mbali kupitia mashabiki wa Simba. Hilo nakuahidi.
Miaka 6 nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Haji Manara. Sasa hivi umekuja wewe, ni vitu gani ambavyo utakuja kuviongeza ambavyo Manara hakuwahi kuvifanya ndani ya Simba?
Kikubwa kwanza ni mimi ninachofanya katika maisha, sehemu yote ninapoingia, kwanza ni kuconnect, kuwa bind. Ninaposema kuconnect, kuwa bind mashabiki wa Simba, wawekezaji wa Simba na timu yao. Unajua katika maisha ukishaitengeneza mashabiki kuwa sehemu ya Simba, tayari umeshafanya kitu kikubwa. Tumeona zamani, tumeona mtu unakuta kuna washabiki wanapenda kupiga picha na wachezaji lakini hawapati nafasi. Mimi kuingia Simba nitahakikisha kila kiu ya mshabiki tutakuwa tunaendesha challenge kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia kwenye app ya Simba tutakuwa tunaendesha challenge ambayo mashabiki wakiweza kuzijibu vizuri, mashabiki wakiweza kuenda nazo vizuri, zile challenge zitawapa nafasi kupata zawadi, lakini wao kukata kiu yao ya kupiga picha na wachezaji wanaowataka wakiwa kambini au wakiwa mazoezini. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo nitakaokuja wa kwanza, kwa sababu kitu kikubwa hata mwenyewe wakati niko nje ya Simba nilikuwa natamani sana kusema kuwa karibu labda na Boko, kupiga picha na Boko, Kagere. Kwa wachezaji nilikuwa napenda sana kupiga nao picha, lakini upati ile opportunity. Wakiingia uwanjani kuna barriers, huwezi kuingia. Kwa hiyo nikawa nimewaza haraka kitu cha connect mashabiki na timu yao ni kuwapeleka kwenye app ya Simba, kuwapeleka tutaanzisha kule challenge, ambao challenge kwa namna moja au nyingine haitamzuia mtu kuingia. Kwa hiyo yoyote wewe uliopo Kazuramimba, uliopo wapi, tutafanya namna, tutapiga picha na mchezaji. Utafanya namna ya njia yote, utapiga picha na mchezaji. Kwa hiyo kote ulipo, kama upo Manyovu, sijui wapi, iko siku Simba itakuja, tutakuita bana, hapa tulikuwa na mshindi wetu, kuna challenge tulifanya, tutakupa jezi. Baada ya kukupa jezi tutakupa picha na mchezaji ambao wewe unamtamani. Lakini ukiachilia hapo katika mechi zetu zote zitakuwa uwanja wa Taifa. Ujio wangu wa mimi hapa na ndugu yangu tumepanga mechi zote za uwanja wa Taifa tutakazocheza, basi tutahakikisha kuna kuwa na wanasema signatory. Tutakuwa tunatoa jezi kwa mashabiki, lakini ambazo zitakuwa zinasainiwa na wachezaji, yani kikosi kitakachoanza katika kila mechi. Kwa mfano labda mechi ya Jumapili tutakama hapo na challenge ambayo itazungumza labda Otea Bashiri kikosi cha Jumapili kitakachocheza. Ukiingia kwenye app kule unaenda kubashiria kwenye app. Kwa hiyo mshindi atakapopatikana pale atapata jezi OG ambayo itakuwa imesainiwa na wachezaji wote. Nani asiyopenda kuwa na jezi ambayo imesainiwa na wachezaji wote?